VAR imekuwa mwokozi wa wengi katika mashindano ya CHAN kufikia sasa, ikisaidia Tanzania katika mechi ya ufunguzi na pia timu ya Kenya dhidi ya Angola. Lakini hapo jana usiku katika uwanja wa Nyayo, mechi ya Zambia dhidi ya Morocco ilishuhudia kisa cha kipekee. Bao la Apin Siku dakika 65 lilikataliwa moja kwa moja na mwamuzi bila kutumia VAR kuthibitisha. Avram Grant, kocha wa Zambia, analalamika kuhusu uamuzi huo.
Second half we come strong, we played well. We conceded the one that the referee decided it's not goal.
Kipindi cha pili tulikuja kwa nguvu zaidi, tukafunga bao na likakataliwa na refari.
I don't know why there is a VAR. If you don't use it, it's the third game that they are not using against us with the VAR.
Sijui kwa nini kuna VAR. Kama hatuwezi kuitumia ni jambo la kusikitisha.
There is a VAR in this tournament, so why they don't use it?
Ni jambo la kusikitisha haitumiki kwetu.
I thought that's like a goal. I don't know why there is a VAR.
Kuna VAR katika haya mashindano?
If you don't use it, it's the third game that they are not using against us with the VAR.
Kwa nini haikutumiwa? Hii niliona kama mechi ya kufuzu kombe la dunia na hauna VAR.
There is a VAR in this tournament, so why they don't use it? I thought that's like a qualification for the World Cup and there is no VAR.
Katika mchezo huo Morocco alishinda mabao 2-1 na sasa wanakaribia robo fainali. Zambia itakamilisha mechi zake za kundi A dhidi ya vinara Kenya, huku Morocco akipambana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye mechi ya mwisho za kundi A. Paul Nzioki, uwanja wa Nyayo jijini Nairobi, RFI Kiswahili.